Hi guys, habari yenu mzuri sana. Najua umeshinda fine, thank you very fine. Naitwa Baba Kaunty. Ona ndevu iko tik. Kuna watu waliniambia nakaa Koffi Olomide. Anyway, siko hapa kwa sababu ya hiyo leo. Leo niko hapa kwa sababu ya another opportunity for me ama for to help someone. Hii inaitwa Baba Kaunty Delivery. It's called Baba Kaunty Delivery. Tuko na team. Nimekuwa nikifanya hizi vitu for long, but sijai kuweka into professionalism, like naweza ifanya ikuwe ni kama another work. So nimeona ni kitu inaweza pick and naongea nao watu because most of my fans wengi unapatanga wengi, kuna nyako Kenya, kuna wengine wako Kenya. So nilikuwa nafanya hivi, kuna mafans nimekuwa nikiwafanyia delivery. Unapata mtu ako away, ako either Saudia, Qatar, Dubai, Jordan, Canada, Australia, USA, hizo manchi za nje, and then ako na familia yake huku Kenya na anashindwa venye vitu zake inaweza fikia familia yake, like maybe familia yake wako huko mashambani, anajiuliza na nikitumia mama, nikitumia baba, nikitumia sister yangu, vitu zitapatikana, atapata aje? So nimekuwa nikizifanya, like first client alinitrust huyu, tulikuwa tumeongea tu na yeye from nowhere, baby alinipatanga namba yake. Sasa tukaongea tu naye kidogo, akaniambia by the way nataka nilijua tulikuwa nafanya mambo na body alignment, sitamtaja jina because most of my clients wanakuanga anonymous, wapendangi kutajwa jina. Akaniambia nataka uende ufanyie mamangu body alignment. Nikamwambia kufanya body alignment maybe ukinunua massage table. Massage table inakuanga around 20, 22,000 to 25, inalingana na quality. So yeye akanitrust, akaniambia basi sawa, juu ni wewe, wacha nikutumia pesa uende ununue alafu unipelekee ushago mashambani huko Kitale. Si nika imagine from nowhere akanitrust, na kwa hiyo akaniambia by the mamangu anahitaji TV. Sasa nitakutumia paka pesa ya TV, uende ununue TV upeleke Kitale. Alinitumianga 86,000. Asija alikuwa na maybe alikuwa nadhani hey, hii nimetuma hii ni kama itakulwa. But mimi nilikuwa nimemwambia mimi ukinitumia kitu nitaenda kukufanyia delivery venye umeniambia ndio nitafanya. Ukiniambia nifanye hivi nifanye hivi. So akanitumia TV, tukanunua hapo TV hapo town. Kumbuka huyu ni mtu hata tujapata hata mpaka leo tujaipatana na hii in person. Nikaenda nikanunua TV, nikanunua massage table. TV ilikuwa ni TCL. Alikuwa anataka 55 inch kitu kama hiyo. Nikamnunulia, nikapack vizuri, nikaenda nikamwekea kwa Guardian. Nikaandika so information ni mimi tu, mi tu mwenye anapata. Nikamwekea kwa Guardian, ikafika Kitale, nikamwekea pia massage table, nika make sure kila kitu iko safe. Nikapigia simu mamake wa ushago, nika make sure amepata. Nikaenda ushago, nikapata TV imewekwa hapo, nikawafungulia tena table because nilitoka tena from Nairobi nikaenda Kitale, nika make sure kila kitu ilikuwa in order. So nilikuwa nafanya hizo ma delivery, hizo services. Tena nikapata mwingine nikamfanyia hivyo. Yaani nimekuwa nikipata asi tuna mtu anashindwa venye vitu zake zitafika mashambani, ama venye kitu yake itafika Nairobi, ama venye hii maybe mtu ako huko wa majuu na ako na anataka kununua kitu maybe hapa Nairobi iende mamake wapi. Niko hapa kwa ajili yenu. Tena same mwingine akanitrust na niliendea airport, nikaendea some of the, kuna manguo aliniambia niende nizichukue, nikaziweka, nikazibrand vizuri, nikapeleka moja, zingine zikaenda Kitale, zingine zikaenda Nakuru, ingine ikaenda, yes, ilikuwa Nakuru, ikaenda Nakuru. So nimekuwa nikifanya hizi vitu hata saa hii nilikuwa nimetoka town kufanya kuchukua omena. Si mnajuanga mimi nauzanga omena. Na omena yangu ni kali, kwanza nataka kuirebrand, nitakuwa naandika Baba Kaunty BK Omenas. Na ina slap omena fresh. Hii inatoka from the lake, inatoka TV pap, inawekwa kwa jua dakika 2-3, inawekwa kwa salad, inakarangwa, inakuwa legit. So hii nimeenda town, nataka kuficha manamba hapa. Hii nimeendea town. Hizo ni omena, ni some different clients. Kuna gorogoro moja, kuna mwingine gorogoro moja, kuna mwingine gorogoro moja. So hapa tuko na gorogoro tatu. Sasa naendanga nazichukua, nakuja, alafu naanza kuzi distribute. Kama hiyo omena inaenda Eldoret.
Inaenda Eldoret, but ndaziunganisha na pia because huyu pia ni client mwenye hata tujaonana na yeye. Yeye kwanza alitoanga namba yangu Instagram. Ye aliitisha, aliniambia anataka mchele iende babake, mchele 40 kg. Nikamwambia mchele 40 kg, wow, hiyo acha ni deal na Shanikwa. Shanikwa ni that's our best friend, huwa tunachukua mchele kwake. So nikasema Shanikwa ni aje, kuna kazi hapa imetokelezea mchele 40 kg nipatie. Sasa mimi natumwa naenda huko nachukua na make sure kila kitu iko safe napeleka, zote zinakuwa under me. So mchele 40 kg naenda ishafika, ilikuwa inafaa tuzichukue leo but because Shanikwa alikuwa inafaa ende tupatane asubuhi, nikamwambia wacha saa hii tu reschedule on Monday. So mchele naenda combine na mchele, kuna zenye zinaenda Ravine, ni Eldama Ravine, na kuna yenye inaenda Eldoret. Mchele 20 kg inaenda Eldoret, 20 kg ingine inaenda Eldama Ravine. So kuna wengine wamenibook, kuna wengine wanataka niwapatie, wanangoja ku measurement za watoto wa shule. Watoto wao wameenda shule, wako away, wanataka tu kusurprise watoto wao huku ushago. Sasa wameniambia pia wanataka manguo, watoto wakikuja nitapatiwa measurement, niende nichukue manguo town. Na ni mimi ndo naenda nichukue manguo town, niwapakejie kila kitu, niwatumie. Hiyo ni kitu nafanya kufanya ni kama inaitwa delivery, making you safe from home, because unapatanga saa zingine, and this is another one, saa zingine unapata kuna mtu anaogopa, anasikia mtu wao mashambani ama mtu wao anataka kitu, but anajua akitumia mtu maybe pesa atakula. Kuna watu wengine wakitumwanga hivi, maybe mtu alikuwa amesema okay, nilikuwa nataka kununua kitu fulani, alafu anatumiwa pesa and then hiyo kitu anunui. So mimi niko hapa, mimi ukiniambia nini ndio inafaa inunuliwe ipelekwe kwa nani, yeye mimi namwambia tu we kuna kitu yako inakuja hivi hivi. Because napatanga saa zingine pesa inakuanga na mahitaji, maybe unatumia pesa maybe iseme 20K ama 10K ilikuwa inafunua kitu fulani, and then unapata hivi unakumbuka ulikuwa na deni ya chama. Sasa unapata ile kitu hujanunua, and then sasa trust yako na ule mtu wako wa familia mwenye ako majuu ama mwenye ako away mwenye amekutumia, sasa anaanza kusema we sasa nakutumianga pesa na unakula. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya hiyo, unanitumia unaniambia ni hivi na ni hivi, mimi naifanya hivyo na make sure amepokea. Kuna by the way, kuna container inafaa ikam. Hii sasa inakuja either na mavitu za nyumba, manguo. Huo pia alinibook ameniambia ikishafika maybe inaweza fika April huko because container ni shipping. Ifike, ikifika Nairobi tuzigawe tujue gani inaenda wapi, inaenda wapi. So hiyo ndio vitu tunafanya and tunashukuru sana. Hii tutakuwa tunaziweka kwa maposta hapa na pale. Niliwaambia mwaka sasa kila kitu we are doing everything. Tuko na body alignment kwa watu wanataka kufanyia body alignment, maybe uko majuu unataka familia yako wafanyiwe body alignment huko Kenya, unaniambia tu. Kwanza niko na client mwingine wa Nakuru wa body alignment, kuna kitu ilikuwa inafaa tume ndio tupitie hiyo structure, sitamtaja jina, and then tu niende nimtembelee, of which nitampigia. Wacha nimalizane na mashughuli zingine hapa, nitampigia ni make sure nimeenda nimemtreat huko, because sasa ni kujituma, hakuna kutulia. Wewe endelea kungoja kazi, endelea kungoja kuajiriwa. Sasa tunatumia opportunity what we have. Tuko na Baba Kaunty Initiative yenye pia hiyo inasaidia watu huku. Mtu anataka manguo, anataka kupeana, unaniambia, unataka kupeana unga, unaniambia. Tuko na hii BK Delivery. BK Delivery yenye sasa na deal na machakula ama anything unataka ni kuconnect and your family nimpeleke. Alafu tuko na sasa body alignment. Body alignment na deal na mambo na back pain, shoulder pain, muscles, stress relief, neck stiffness, yaani vitu mingi, vitu tu za mwili. Kama uko na shida na shingo, kuna venye huwa tunaifanya session, tunafanya kama mimi session moja naifanya kama 2 hours, inalingana. The more naifanya the more time inapungua. Of which client wengi wanajitokezanga, lakini shida ni distance, alafu na huwezi beba hiyo table, massage table kwa matatu ama kwa basi hivi hivi, inaweza haribika bana, that table is so expensive. So guys, thank you so much for watching. Until next time, tupatane. Place any order. Omena pia ziko kwa wingi. Soon tunazideco, tunazifanyia quality. Na zichukua nitakuwa nazipack vizuri. Ikikuja kwako nasema nimepokea Baba Kaunty omena.